Nani nini?
Jirani yenu naruhusiwa kuingia ndani kwenu?
Sasa karibu.
Jamani, hodi hapa.
Karibu.
Karibu.
Mlilala. Wewe mnisamehe sana. Nimewahi tu, nimeona saa ngapi sasa?
Eh.
Mimi nikajua kumesha kucha. Basi tumetoka usiku
Sanga.
Ah, saa ngapi sasa?
saa 10.
Karibu kiti sasa.
Asante sana.
Eh.
Kimenileta kitu kimoja hapa.
Ndio.
Kumbe nimevaa sare na huyu dada.
Eh.
Basi nitachana hii nguo.
Kwa nini utachana?
Nyie watu nyie amutii serikali.
Eh. Hatuitii serikali.
Amtii, hamna utii kwa serikali.
Kwa sababu gani?
Wewe hapo, mimi niko nyumbani kwangu, nimekusikia yote ulikuwa unaongea.
Eh. Eh.
Unaongea, ulikuwa unamwambia mheshimiwa fulani hivi. Wewe, huyu ndugu yako huyu sio mtu tayari, sio mtu. Alikuwa anamwambia mheshimiwa fulani hivi, anamwambia eti wewe unalala kwa hawala na wakati una mke. Eh?
Ha, kwa nini simwambie kwa hiyo mheshimiwa ni nani?
Mheshimiwa.
Ndo hapo sasa.
Nakwambia yani yule mheshimiwa ni nanilia ni kiongozi wa serikali, alafu sasa ana mke na watoto, lakini ameleta kimada ndani, alafu ana mke na watoto.
Ndio. Ndio. Eh. Ehe.
Aya, je sisi je
Amekifuata nyumbani kwa Kimada, amekifuata.
Ndio nikasikia unamwambia.
sisi, sikiliza, sisi hapa tunajifunza nini kupitia yeye?
Ndo hapo kiongozi wetu.
Yaani yeye ni kiongozi, inabidi tujifunze sisi kwake.
Eh?
Nimesikia umelalamika.
Kabisa.
Ah, nimelalamika, inaumiza.
Ndivyo inavyotakiwa.
Mimi siwezi kuongea kwa
Tunaongozwaje na viongozi?
Yaani
serikali.
Tunaongozwaje na viongozi ambao
unasikia?
Nisikilize vizuri kwanza.
wanakuwa wazinzi?
Ndio.
Tunajifunza, ina maana na sisi tuwe wazinzi?
Ndio hapo sasa. Hapo hapo.
Hapana, ni kitu ambacho
Sasa
Yaani
hakiwezekani.
sikia dada.
ana mke na watoto.
Sikia dada.
Ana mke, ana watoto,
Anaenda kulala kwa hawala.
Hawala anamfuata.
ameenda kwa Kiwala, amemfuata. Mi ni jirani yake, ni jirani yake pale, amemfuata.
Sio Hawala ameenda. Amemfuata Hawala.
Mi ni jirani yake, amekuja pale.
Alafu sikia kitu kimoja. Yaani
Alafu sasa bora ungekuwa na ustaarabu.
Hebu asema ni huyu na
Wanaanza kuongea mambo hayana adabu.
ya kipumbavu kabisa.
Yaani mimi hata kesho nikikutana naye njiani siwezi kumsalimia kia Mungu.
Eh.
Nimsalimie mtu kama yule? Anaongea mambo machafu, hayana hata adabu.
Kabisa. Hayana staha.
Si, mimi yani nimpa, yani tu, mlango huu hapa huwa kwake.
Nimesikia unavyolalamika.
Yote anayoongea nasikika.
Umesema eti nyumba yenu haina ceiling board.
Alafu ni kiongozi,
Haina.
Alafu ita
Njoo
haina.
baby.
nikwambie.
Haina.
Nimesikiza na huyu.
Yaani sisi tuko pale tunaishi pale nyumbani. Usiku kucha tunasikia oh baby. Baby baby, anaitwa mtoto usiku kucha. Pakikucha asubuhi tumuite mheshimiwa. Akaja usiku kucha ameitwa mtoto mtoto, sisi tumuite mheshimiwa. Hivi inakuja kweli? Inakuja.
Kumbe.
Inakuja?
Alafu sasa huyo bebi wake huyo mwanamke anaanza hivi, wewe mshenzi si nini?
Inagoma, inagoma.
Kwa nini hujaniletea hela? Unaona? Alafu sisi tunasema mheshimiwa, mheshimiwa.
Hapana.
Yaani utazania akili tumerukwa na akili.
Hapana, hapana, hapana.
Sasa nyie naona mnachokitafuta mtakipata.
Hapana, si timamu. Kipi sasa?
Tunatafuta nini kinini?
Mmesikia kilichompata mchungaji na mchungaji Mbarikiwa?
Eh?
Yule mchungaji yule kwa sababu ya hivyo hivyo serikali anamwambia wewe ni nyumbu.
Eh.
Anasema sio nyumbu mimi.
Eh.
Anamwambia we ni nyumbu kubali. Anasema mimi sio nyumbu.
Eh.
Wameua mtoto.
Eh.
Wamesema ni mkaidi. Wamefanyaje?
Jesus.
Wameua nani?
Mtoto.
Kwa sababu serikali.
Serikali hiyo.
Wameua mtoto.
Ehe.
Wameua damu isiyokuwa na hatia.
Alafu mwingine nasikia anasema anaitwa sio usalama wa taifa ndisi huko. Anasema nimemshikilia mahakamani hiyo kesi.
Eh.
Na mtoto wake tumemua ili tumtulize.
Nasikiaga bwana anaendaga mahakamani mara tarehe hii mara tarehe hii mara.
Ni mkaidi, anakataa kuitwa nyumbu.
Sasa mimi njoo nikwambie, mimi
Mimi sitaki ugomvi.
Kwa hiyo
nisikilize
Mimi hapa
wewe unakubali kuitwa nyumbu?
dada.
Serikali inakwambia shh.
Eh.
Ukubali.
Eh.
Serikali ikikwambia wewe ni nyumbu, kubali.
Eh.
Wakwambia sungura, useme mimi ni sungura.
Kubali.
Yaani serikali ikikwambia serikali wa kichagu unakubali kwa sababu ni serikali.
Sasa nifanyeje?
Mimi hapana.
Mimi siwezi, heri nife nikiwa nimesimama kuliko kufa nikiwa nimepiga magoti.
Hapana.
Siwezi kabisa.
Hebu nitoe usingizi vizuri.
Siwezi.
Unasema
Akili zako ziko sawa?
Heri nife nikiwa nimesimama kuliko kufa nikiwa nimepiga magoti.
Akili zako
basi kuanzia leo tusivage sare.
Haiwezekani.
Ah, njoo nikwambie.
Haiwezekani.
Kumbe wewe serikali inakwambia shh. Unafanya oh, oh.
Unaongea. Njoo nikwambie, hicho kisa unachokiongea cha mchungaji, mimi ni mchungaji wangu na hicho kisa nakijua.
Hata kama lazima niongee.
We.
Wewe unajua sababu
Huyo mchungaji yuko kwenye hii dunia?
mimi ndo mchungaji wangu.
Kwani washirika tu wameondoka wote, wote wameondoka washirika, amebaki
Basi
Wapi wameondoka?
na mke wake.
mimi nasaliwa,
Wameondoka wapi?
Yaani washirika
tupo vile vile.
Wameondoka wapi?
yaani
Tuko vile vile.
Tena sasa nikwambie, wanajidanganya, si wanataka wamzime, wanafanya yote hayo ili kumzima, kumbe ndo wanayaamsha.
Sasa Wanaamsha kwa kweli.
Na watoto wao ndo, yani saizi watoto wao wamekuwa vicheche.
Hatuwezi.
Unamfahamu Albert Mlelo?
Namsikia, namuona kwenye mtandao.
Nakwambia amesema yani wakimwondoa babao, wakimwondoa baba yetu atazunguka
Hata mimi pia, hata mimi
Hadi
huku na
pia.
wewe.
kule. Unamfahamu Sala Fundi?
Namsikiaga kafupi kako hivi.
Nakwambia yule mtoto nikwambia, kale katoto kiboko kalienda, eti kalienda nanilia hospitali, kalisema mimi wakopo wanaumwa nini, wakamwambia moja mbili tatu, sema nipo lazi, toeni kiungo changu chochote. Wale watoto wambarikiwa wewe,
Wewe unaleta mchezo ni?
Basi wanapendana.
Wako tayari kufa kwa ajili ya babao.
wale watoto wambarikiwa ndugu.
Wako tayari kufa kwa ajili ya babao.
Hadi mimi nimesema yani siko tayari.
Mwingine nimemsikia yuko Songea, mwingine si
Ehe,
Wengi
Dodoma,
Alexi, Alexi,
wako wengi,
mwingine si Nyakanazi,
Alexi, huyo ni Alexi.
wako wengi, wako wengi, wako wengi.
mwingine da.
Mimi nakwambia.
Sasa
Msinichanganye.
Yaani sasa wewe na hiyo serikali yako.
wanayaamsha, yani wanayaamsha vile, ona ona.
Wewe si maanake wewe unachoongea, serikali ikisema hivi tunalamba asali, wewe utasema ndio tunalamba.
Eh. Mimi hata kama nalamba pilipili nakubali.
Ah.
Usinicheke, cheki wamenicheka.
Yaani nalamba mwalovera, nalamba mwalovera niseme nalamba asali.
Eh, eh,
Kwangu haifiki, niseme inafika ndio na mimi nailamba.
eh, eh.
Hapana, kama silambi. Nasema jamani, huku kwangu mimi ulimi mkavu.
Nang'atwa na nyuki, nang'atwa na nyuki, zinaning'ata, asali
Mimi huku nang'ata na nyuki tu. Ninanusa.
Mimi serikali wakisema tunalamba asali, mimi nakubali.
silami. Ehe.
Kumbe unalamba.
Eh.
We, mi sio nyumbu.
Yaani mimi sitaki kama kuwa mchungaji wenu Mbarikiwa.
Kwani
Serikali unamwambia we ni nyumbu, anasema mimi sio nyumbu.
eh,
Kweli. We.
sio nyumbu. Hivi unazijua tabia za nyumbu?
Sijui, sijui, labda
Unazijua? Nyumbu unakuta wapo 500, mwenzao mmoja anapigwa na simba, kasimba
Na simba. Kasimba kamoja.
kanamkula.
kamoja, wote wanakimbia,
Kakike tena. Sio dume. Hawakimbii. Wanaendelea tu. Mwenzao anakulwa, anavutwa na.
safi sana, safi sana,
Tulikwambia usiwe nyuma. Sasa si hapana.
sana, wanaondoka.
Hivi unajua haya mambo yote haya venyewe mpaka kambarikiwa mtoto wake anauawa huyo, sijui mkuu wa usalama wa taifa.
Haiwezekani. Mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa.
Wa usalama wa taifa anavyojinadi, unajua sababu ni nini?
Sasa
Sijui.
Yaani Mbarikiwa ni mtu ambaye anataka kuishi kwa haki.
huyo sikiliza, huyo sio mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, ni muuaji mkuu
Wa taifa.
wa taifa, sio mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa.
Alafu nikwambie ndugu yangu, hebu kichwa chako kifunguke.
Ndio, ndio, ndio. Funga masikio kwa nguvu haya. Ndio.
Yaani nikwambie kitu kimoja. Haya mambo yanayoendelea haya, ukiwa unashadadia bila kufuatilia, kutaka kujua huyu mtu anafuatilia kwa sababu gani, yaani wewe utakuwa nyumbu nyumbu na utakubali kuitwa nyumbu.
Basi ndio turudi kwenye mada, turudi kwenye mada.
Ilitakiwa ufuatilie.
Ehe, tunakusikiliza.
Nyie, wewe kumwambia mheshimiwa eti amelala kwa hawala, wewe utakiwa usimwambie.
Ehe. Nisimwambie hivi, unajua hivi Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Ndio. Kabisa kabisa.
Mimi naposikia yale mabaya hayaniachi salama, nazidi kuharibika.
Wewe unasikia tu baby. Baby baby usiku kucha.
Unakuta mimi ufahamu wangu ulikuwa upo vizuri, nawaza nitende wema, namsikia
Eh.
Ibada unaanza kusikia baby baby nini tena huku? Baby.
namsikia kiongozi wa serikali anasema baby, nitaenda pale yani ndamkaba yule.
Baby. Yes. Ndio. Kampo kake naomba yani kadai hela ya taka pale, dai sana.
Yani
Eh.
ndadai hela ya taka, yani ndadai.
Uniletee mimi. Ndio.
Unataka nini? Gari?
Ndio.
Yani usiwaze. Mimi sasa hayo maneno yananiingizia roho mbaya katika ufahamu wangu.
Sawa. Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana ukamwashia moto. Ah, umeuwasha.
Nimemwashia moto nakwambia, yani sikuogopa lolote.
Na kuna siku nyingine tulikuwa walikuwa wako mle ndani.
Kimada chenyewe.
Eh.
Wamekaa tu wanaongea mambo yao ya kipumbavu. Tulianzisha maombi bwana. Maombi yasiyo na sababu bwana.
Wewe
Kuna watu wanazini usiku huu masaa haya.
tukaanza kusema Bwana wewe, yani wewe ndo kila kitu, unazidi vyote Bwana.
Wapige.
Niliwasikia si mimi pale jirani yenu. Ngoja niwaambie mlivyokuwa mnaomba. Wewe ulikuwa unaomba Bwana, wewe ni mpenzi wangu, wewe ni switi wangu, wewe ni hani wangu, wewe ni chocolate, wewe ni kila kitu kwangu. Alafu waka nako aka kanasema eti Bwana, hata kwa usiku huu kuna watu wazini, kuna watu wanafanya uovu, wapige kwa magonjwa,
Hivi muda huu
Muda huu
wapige kwa magonjwa, wapige kwa vifua, wapige kwa majipu, wapige Bwana.
Ndio. Ndio. Maanake tukikaa kimya da sifa.
Ndio.
Nilikosa usingizi ile siku, nikasema watoto wanamjua kweli mheshimiwa, wanamsemaje
Tuliomba, tuliomba.
Mheshimiwa, yani mheshimiwa nje
mheshimiwa?
Mheshimiwa hamna.
na kutenda mema.
We Yule sio mheshimiwa.
Ni takataka.
Serikali, watu wa serikali wakikwambia uishi utaishi, unaishi.
Sio mheshimiwa. Nakwambia mimi hadi
Wakisema shh, usipokubali unakufa.
sasa, he, ndugu yangu nikwambie, ngoja ngoja.
Kwa hiyo serikali inaweza kuamua mimi maisha yangu kuwa haya au kufa.
Ndio maana hata mchungaji wenu Mbarikiwa anakuwa anasema kila siku nitakufa, mtaniua, mtaniua, kwa sababu yeye anakataa kuwa nyumba. Anamwambia we kubali kuwa nyumba, anasema mimi sio nyumba. Namwambia we tukilamba asali, hata kama unalamba pilipili itika hivyo hivyo, sema tunalamba.
Hapana, hapana.
Anasema
Hivi unaijua pilipili wewe? Mpaka ukubali kwamba wenzio wanalamba asali.
mimi sinalamba, kwani mimi sinalamba hiyo pilipili, lakini navumilia siongei. Nyie mnaongea.
Acha unyumbu.
Yaani wewe ndio nyumbu.
Yaani
Wewe nyumbu wewe.
utakufa kinyumbu nyumbu ndugu yangu.
Basi ngoja niende. Mimi kuwa kama nyie siwezi.
Utakufa kinyumbu nyumbu.
Bora nife kama nyumbu kuliko.
Yaani Yaani katika hii duniani pambana ndugu yangu, usiishi kama kinyumbu.
Kwa hiyo wewe unataka uniambie kwamba serikali ni mtu na nusu.
Serikali ni mtu na nusu. Sisi ni watu.
Ah, sisi
Sisi.
Sisi ni mtu au ni nusu mtu. Serikali ni mtu na nusu.
Yaani wewe.
Rais au watu wa usalama au viongozi wakuu wakuu, hata mwenyekiti tu wa kijiji anaweza kukuamuru uishi au usiishi.
Amekuwa Mungu.
Mnapoendelea kuwa wabishi hivi, mtafanyia kama mlichofanyia baba yenu.
Wewe tuko lazi.
Tuko lazi, tuko lazi, tuko lazi.
Mko tayari?
Ona, eli kufa na miaka 20 ukaishi miaka 200 kuliko ukaishi miaka 200 uishi miaka yani michache.
Ndio.
Ukazikwa na miaka 20.
20.
Yaani 10 tu huku chini umeshakufa.
Ya baba yenu amewaharibu.
Hajatuharibu, ndivyo ilivyo.
Amewaharibu baba yenu.
Nenda wewe ni nyumbu, wewe ni nyumbu mkubwa.
Hamna we.
Wewe ndo nyumbu, nyumbu mzee wewe.
Mi basi nyumbu. Mi basi nyumbu.
Wewe sasa we si unaendelea kulamba pilipili eh?
Serikali wakisema shh.
Lamba pilipili nyumbu mkubwa.
Lamba sana hiyo pilipili. Mwisho
Wewe ni nyumbu, wewe ni
Wanatusikia hapo. Serikali watakuwa wanatusikia hapo. Wanatusikia, watasema shh.
endelea kulamba pilipili mama.
yaani wewe anashangaza, anashangaza.
Sisi hatulambi asali. Yaani lazima wasikie.
Hatulambi wewe. Tunang'atwa na nyuki.
Mimi nalamba.
Mimi nang'atwa na nyuki mimi.
Mimi nalamba. Nyie, mi juzi hata kiongozi ile alisema alikuwa kwenye mkutano wote akisema tunalamba asali, cheko cheko mwe. Jamani, aliuliza kiongozi akisema tunalamba asali, wote wakanyamaza. Tunalamba asali. Mimi nikasema ndio. Hata kama nilikuwa mdomo umevimba na pilipili, yani mdomo ulikuwa umevimba kwa nikasema ndio tunalamba asali.
Sasa mimi siwezi. Mimi siwezi. Na mimi nilikuwepo pale katikati. Aliyosema, jamani, si tunailamba sasa, nikasema silambi. Nang'atwa nyuki zinaning'ata, yaani nimevimba huku, nimevimba. Silambi, mimi nalamba
Mimi nawaogopa nyinyi.
Yaani lazima wasikie huku nyuma tunang'atwa na nyuki, hatulambi asali.
malovera. Mimi nalamba malovera. Tunang'atwa na nyuki huku. Huku hali ulimi umekauka.
Wakubwa wanalamba asali.
Ulimi umekauka. Tuseme kweli.
Watusikie serikali.
Watusikie, watusikie.
Alafu serikali ijue yenyewe sio mtu na nusu. Ni mtu tu yule naye.
Eh, ni watu
Ni mtu nje na kutenda mema.
Serikali ni watu wazito.
duniani tulikutana, yaani kila mtu alijikuta katika hii dunia, hamna mwenye dunia, hamna.
Alijikuta bwana, alijikuta. Hayupo, hayupo.
Wao ulijikuta
Serikali sema shh, naendelea kuongea.
Ulijikuta.
na mimi nimejikuta, na rais alijikuta, mkurugenzi alijikuta, kila mtu
Ndio, rais alijikuta. Ndio. Alijikuta.
Mimi nawaacha.
alijikuta.
Usivae sare na mimi. Kama mimi ni nyumbu wewe, mimi basi mimi nita nyumbu.
Hamna,
Nyumbu.
Basi msivage sare na mimi.
ulijikuta katika dunia hii,
Wewe ni nyumbu.
Haya.
Wewe ni nyumbu. Yaani wewe ni nyumbu.
ulijikuta, kila mtu alijikutamo.
Wewe ni nyumbu. Wewe ni nyumbu. Nyumbu wewe. Nyumbu.
Haiwezekani, kila mtu alijikuta katika hii dunia.
Kweli, kweli kabisa.
Tuoneane nini?
Ni alijikuta.
Rais alijikuta na mimi nimejikuta.
Mtu umejikuta. Ndio. Nani mtu tu?
Haiwezekani.
Mtu tu.
Yaani ning'atwe na nyuki niseme nalamba asali?
Hapa. Yaani nile mwalovera niseme tena namba sana.
Haiwezekani,
Siwezi.
haiwezekani.
Lazima nitasema.
Kila mtu alijikuta katika dunia hii, lazima tuishi kwa haki, yaani tuwe na utu.
Kabisa. Kabisa ndivyo inavyotakiwa. Kabisa.
Nikupende unipende, tusioneane.
Ndio. Ndio.
Kila mtu alijikuta, hamna mwenye dunia.
Alijikuta bwana. Yupo.
Yaani huyu ndugu huyu, ngoja aje siku nyingine tutamuonesha.
Mwacha huyu nyumbu huyu. Tutakuja tumuelekeze sawa sawa. Eti mtu anatenda ubaya, eti useme ni wema. Ubaya ni ubaya bwana.
Hamna kitu kama hicho, yaani hamna. Tena yule, yaani mimi saizi yule kiongozi siji kumsalimia, sio mheshimiwa, sio, ni mzinifu, sio mheshimiwa.
Ndio. Hata na mimi tena siniagize chochote, sije kabisa.
Mheshimiwa hawezi akawa anafanya vitendo kama vile,
Hawezi, hawezi, anashinda kwenye mabaa mheshimiwa.
afu ndo tunasema mheshimiwa.
Hapana, takataka ile ni takataka kabisa ile.
Haiwezekani kabisa. Ah,